Mheshimiwa kutoka Laikipia tumukunie kwa biingi ya muthochi Ukamba.
Ii. Niona muli ngulia kanezi ngo. Thank you. Mheshimiwa tumia hii.
Mwasi atayu. Ngai ni mwega. Na hĩndĩ ciothe. Si nimeleta salamu ya wadhoniwa. Ama nyinyi si wadhoniwa wetu? Yes, so to Bishop Chule, the presiding bishop today for the JCC Church, Bishop Obadiah Mutuku, and Bishop Mbaluka Antuli and your family, my good friend Waziri Baruka and your family, my good friend Governor, and my old BFF, Waweru is around. I hope he didn't hear that. Governor wa Makueni. I have seen former CS Moses Kuria, and I have seen former Minister Lewis Nguyai. I've seen the CEO for Communication Authority here. I've seen my good friend Dan Maazo, who was my colleague in Parliament, and we did a lot together. Ladies and gentlemen, hamjambo. I know mnangojea sana niongee maneno mingi ya siasa. I've come here only to condole with my brother James on behalf of our colleagues. I used to call him Daktari wa Ng'ombe na Watu when he was posted in the Ministry of Health. Now Mbaluka we ni ex, na Nakhumicha ni ex, na Moses Kuria ni ex. Sasa sisi tuko kwa kiwanja na kila mtu aombe Mungu na atumie kozi yake ili ako nao kwa mkono. You know, it's very important. That is why the MC is using his mouth as his talent to work. Wale wamezoea kutusiana, Moses Kuria walimane kabisa. Wale wamezoea kutengeneza oranges and tangerine, msi export tangerine tena, mnajua hii machungwa ile shida imeleta kwa hii Kenya. Hallelujah. So I want to spend my time. Kwani nimesema kitu? Nimekoroga maneno? Machungwa ifike mali mtume Nyeri na huko hiyo sehemu. Hiyo maneno ingine tutaongea siku nyingine. Si ni sawa sawa? Okay, I want to just sing a stanza. It's one of my talents, and I'll sing that in honor of my girl, Nelias. I met her. I'm a businesswoman myself too. I met her in business. She's such a sweet soul, an ambitious girl. She's the best. I would only imagine if there was a girl I would have wished to see her manifest. Her father is this girl. But I know she's in a better place. Why? Those who sleep knowing Christ, we believe that one day when the trumpet call, we shall all return to glory because we will be called home. I'm saying that because there are politicians who are witches, wizards and principalities who do dark things. And there are those who know God and who believe in their God, like Cate Waruguru and mtoto ya Bishop James Mbaluka hapa. Sisi ni wa ile mlengo ingine ya Yesu, tunanena ile inahusu ufalme wetu na tunapiga siasa. Haleluya. Kwa hivyo mimi niko na shida kwa sababu sielewi hii maneno Moses Kuria na marafiki yake wanatueleza, kwa sababu kule mlimani tuliambiwa kuna mzee ni mganga ni mchawi. Saa hii tumeona ameingia kwa wheelbarrow, orange iko juu ya wheelbarrow na namna hiyo iko Express State House. Sasa mimi hii maneno ya mganga mchawi na juu ya wheelbarrow, machungwa iko juu ya wheelbarrow, mimi hapana elewa. Bishop wa JCC utanisaidia, wewe ni mtoto wa Bishop Lai, msalimie sana. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, moyoni nina amani, nikiri kwa haki yake. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba hata kwa siasa, hata Kalonzo akichengwa, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama,
Kekano iwe ndumutila.